Ya Apostle, habari ya ibada.
Yes, Anamshukuru Mungu kwa kweli, ibada ilikuwa nzuri.
Ndio.
Yeah, so kuna vitu vingi nimejifunza, namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Umejifunza nini cha haraka haraka?
Jambo la kwanza, watu wengi wana destiny lakini hawajui destiny zao zinakuwa attacked na nini. So mwisho wa siku wanajihesabu they are nothing, kwamba ni hawana kitu chochote, lakini kumbe kuna vitu huwa vinawakumba, mwisho wa siku wanajihesabu katika namna hiyo. Kwa hiyo nimejifunza kwamba kuna vitu kadhaa karibia vitano ambavyo mara nyingi ndio vinashambulia destiny ya mtu. Kwa hiyo mtu anaweza akajiona kwamba hana hatima, lakini kumbe kuna vitu karibia vitano vinamshambulia vinavyoweza vikamfanya awe hivyo. Ambapo
Pengine kwa haraka haraka unaweza ukatajia vipi?
ya jambo la kwanza kabisa hasa kwa vijana, mitandao imekuwa tatizo kubwa sana. Watu wanaspendi muda wa kutosha mtandaoni, muda huo huo ndio ambao angeenda kushughulika na destiny yake, na wakati mwingine anatumia fedha nyingi sana kwa ajili ya kuishi kwenye mitandao, kwa sababu ni gharama kwa kweli kwenye masuala ya bando, ambapo tunajaribu kupiga mahesabu fedha hiyo hiyo anaitumia kwa bando, ukichukua kwa muda mrefu sana, kwa mwaka au miaka kadhaa, utakuta anatumia hela nyingi sana, na kinachomfanya spendi huko mitandaoni hakimuingizii chochote zaidi tu ya furaha na kutaka ile comfortability ya maisha yake mwenyewe binafsi. Ambapo ukikalkulate sasa mahesabu mengi sana, utakuta kiwango cha fedha ambacho alikuwa anapigania labda aestablish biashara fulani, aintroduce labda ni kiwanda fulani, ndio hicho hicho huwa anaspendi kwenye kutumia kwenye mitandao, tena bila faida yoyote. So mitandao ni kikwazo kikubwa sana kwa vijana wengi kupoteza destiny zao au kuona kwamba hawana hatima na wamekuja kupoteza muda hapa duniani. Lakini jambo lingine ni marafiki, na marafiki ni kikwazo kikubwa sana. Watu ambao unaambatana nao wanaweza kaamua destiny yako ufike wapi. Mtu ni mfanya biashara anaambatana na mtu ambaye muda wote anawaza kuhusu masuala ya mpira. Kwa hiyo atamshawishi tu anaenda kuangalia mipira usiku, mechi zile za UEFA, jambo ambalo angepata muda mzuri wa kumsikia rafiki ambaye anawaza masuala ya kibiashara ili kuweza kutanua ubongo wake naye kuwaza kwenye hatima yake ya kibiashara. Kwa hiyo utaona kwamba kama anakosa mtu sahihi wa eneo lake yeye, basi ni ngumu sana kufika kwenye hatima yake. Yesu alijichagulia wanafunzi 12 ambao wanatosha yeye kumfanya afike kule ambapo anaelekea. Si kwamba alikuwa anachukua tu kwa namna ambayo anaweza yeye, hapana. Alikuwa anaangalia kabisa kwamba hawa ni watu ambao wanaweza wakanifaa kwenye hili eneo. Sasa kijana au mtu yote ambaye anapambania hatima yake anapaswa kujua yupi anaweza kunifaa. Na kwa kuwa mazungumzo mabaya huharibu tabia njema, kumbe tunaamini kwa njia ya kuzungumza, kwa njia ya kusikia inakwenda kuimarisha kile ambacho wewe ni ndoto yako. Kwa hiyo nikiwa nasikia kuhusu biashara, alafu na mimi ndo mwito wangu, ndo eneo langu mimi la hatima, linakwenda kuniimarisha, hatimaye ninatoboa kwenye eneo langu mimi. Lakini jambo lingine ambalo linakumba watu wengi sana kwenye masuala ya hatima au destiny ni kwenye competition. Tumekuwa watu wa kujicompare. Leo ni mara ya pili nalisikia neno hili, tembea kwenye mbio zako au kimbia mbio zako. Hii ni mara ya pili nalisikia, nilisikia kwa mtumishi wa Mungu Apostle David, huyu yupo Shinyanga. Kwa mara ya kwanza niliwahi kulisikia hili neno akilitamka, lakini leo nimelisikia kwa baba yangu pia Prophet Dennis kwa masikio yangu, sio kwa simu wala kwa maandishi. Nimelisikia hapa na nikawa nimefurahi sana. Kumbe kijana anaweza akashindwa kufika kwenye destiny yake kwa kujikompiti na mwenzake. Mwenzake ameoa, ameona kwa kuwa ni rafiki yake waliwahi kucheza utotoni, ameoa basi na yeye inabidi aoe. Amenunua pikipiki basi na yeye inabidi anunue pikipiki. Muda ambao unakuta kwake yeye hawezi akalifanya lile jambo la kununua pikipiki. So inalazimika afosi, na ukishaingia kwenye kufosi hapo ndo utapoteza muda, utatumia nguvu nyingi na utafanya kitu ambacho sio sahihi kwa sababu kinakuwa hakijafanana na destiny yako. So kwa mambo hayo matatu ambayo nimeyasema, nimezungumza kwa habari ya marafiki, social medias pamoja na kukompiti. Ukishafanya hayo mambo yanaweza, au kijana akiingia kwenye hayo mambo, akikumbwa na hayo mambo, yanahatarisha destiny yake. Okay. Lakini kuna jambo lingine ambalo ni hatari sana kwa vijana au kwa mtu ambaye anapambania hatima yake. Kuna kitu kinaitwa uvivu wa kuchukua hatua. Watu wengi wana malengo, watu wengi wana mipango, watu wengi wanatamani kufanya destiny zao, Kuna vijana wamepata mwito, wanasikia kabisa msukumo kwamba destiny yangu mimi lazima nitoboe ni kwenye ile eneo la apostolic, lakini mwambie aanzishe mission za kiapostoliki, mpaka leo amekuwa ni mzito. Kuna mtu mwito wake ni kuanza biashara, destiny yake anaona kabisa mimi natobolea kwenye biashara hapa, lakini mtaji anapata na kapambana kila kitu, ana nguvu za kutosha, kapambana na mwisho wa siku amepata mtaji, lakini bado msukumo wa kuanza kwake inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo kwa kuchelewa chelewa kuanza kunaweza kupelekea hata kile ambacho nguvu ambayo uko nayo ulipaswa uanze nayo na utoboe, hautaweza kufanikiwa tena, kwa sababu wakati unasubiri subiri zitatokea changamoto, mwisho wa siku utashindwa kufikia kwenye destiny yako. So kuna watu wamepata kwa mfano wana swala la huduma, mwingine anaona kabisa destiny yangu mimi ni kwenye apostolic, mwambie aanze kufanya mission, kwake imekuwa ni changamoto namna ya kuanza. Mike anaweza kuwa ameshapata watu wa company yuko nao, lakini yeye mwenyewe ndani yake anakuwa na uvivu wa kufanya maamuzi kwa ajili ya kuanza. Kwa nini anachelewa? Yamkini anajaribu kuangalia picha za changamoto atakazozipitia, hiyo inamfifiza moyo wake na kushindwa kupata msukumo wa kuanza mbio za destiny yake. Kwa mambo hayo machache mimi nimejifunza kwamba mtu anaweza kawa na hatima ndio, kwa sababu Mungu hajawahi kuumba mtu kwa bahati mbaya. Ukiletwa tu duniani una kusudi, lakini hatima yako kama itakumbwa na haya mambo matatu mpaka manne, basi kaa ukifahamu ya kwamba hatima yako inaweza ikaishia njiani au kafa kwa hasara. Juzi nilikuwa na tafakari kwa ukubwa sana juu ya hili somo, nikasema kwamba ukiletwa duniani alafu usifanye kile ulichokiletwa, basi umekufa kibudu. Neno kibudu maana yake umekufa kwa hasara, hujanufaisha watu wowote. Kwa hiyo wewe haukuwa na maana yoyote kuja duniani. So industry kutoka mbinguni imepata hasara kwa kuleta kitu ambacho hakijaleta faida kwa watu. So kijana ambaye unanisikiliza, pambania destiny, hakikisha mambo haya matatu mpaka manne unayaepuka ili kuifanya destiny yako ufike kule unapoelekea. Asheri Mkuyu, Apostle, nyuma ya kamera alikuwepo Prophet Dennis Tanzania, the prophet of justice and truth.
And truth. Wow.
Shalom.
Wow. Ni eneo gani tajiri kuliko maeneo yote duniani?
Eneo tajiri kuliko eneo lolote duniani ni kwenye eneo la malalo, makaburini huko, kwa sababu makaburi limechukua watu wengi sana ambao unakuta walijaribu kupambania destiny zao lakini hawakuweza kufanikiwa, so wamekufa nazo huko. Wako ambao walitamani kuwa wachezaji mpira wakubwa, lakini mwisho wa siku wakapambana wakafurukuta wakaishia njiani, na mwisho wa siku bado mwisho wao ukawa makaburini.
Au pengine hakupambana kabisa.
Ya wengine hawakupambana kabisa.
So kuna mtu anatazama hapa naye anaweza akawa miongoni mwa watu ambao watasababisha utajiri huko chini kuendelea kuwepo, kwa sababu hataki kufanya chochote.
Yes.
Ndio maana tunapenda kusema hivi, don't die old, die empty.
Amen.
Unasemaje hapo?
Don't die old, die empty.
Die empty. Kwa Kiswahili,
Usikubali kufa mzee.
mzee, kufa ukiwa mtupu.
Okay.
Maana yake kila ulichopewa umekimimina. Kama ni mavitabu, andika mpaka mwisho.
Oh yeah. Okay.
Kama ni masemina, fanya mpaka kero. Ndio maana na post na nitaposti, na hata hii na post.
Yes. Oh yeah.
Amen.
Amen.